Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyote kwa ajili ya ibada hii ya mahafali kama zinavyoonyeshwa kwenye ubao wetu hapo nyuma. Tukaanze ibada hii kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukaanze sehemu hii maalum ya kuwatuma kazini wahitimu mmeandaliwa. Wapendwa katika Bwana, Mungu amewajalia kufika mwisho mwema wa masomo yenu. Leo mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu ili kupokea baraka za Mungu na kutumwa kazini. Seminari namshukuru Mungu kwa kufika mwisho huu mwema, na inawatakia heri na baraka za Mungu ili mkamtumikie vema huko mwendako. Na sasa sikilizeni mausia ya neno la Mungu kutoka katika Biblia kama itakavyosomwa na watumishi walio mbele yenu.
Tunaomba maiki, wale wa maiki hatuzioni hapa. Tuna
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen.
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amen.
Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo hatua zako hazitadhihikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Amen.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo, imani na usafi. Amen.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Amen. Wapendwa katika Bwana, mmeyasikia maneno hayo matakatifu. Ninaomba yakawe mwongozo na msingi wa utendaji wenu wa kazi popote mtakapotumwa kutumika. Na Bwana awe nanyi nyote. Amen. Tuombe. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuite uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana wajalie jina lake likaendelee kuwa juu yenu, uso wa Bwana uende pamoja nanyi. Amen. Washarika wote tusimame. Bwana akae nanyi.
Sio kwamba mmechoka, ila mlikuwa mnaendelea kutafakari. Chloride ni Asante sana. Asante sana. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Unajua, asante sana DJ, nimeona wa.
Mkuu wa Diocese, mpendwa mkuu wa jimbo, lakini kipekee sana katibu mkuu jirani yetu, ndugu yetu, na mkuu wa seminari na uongozi wote wa seminari, viongozi wa serikali mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisimame niseme juu ya idara ninayoiongoza, idara ya elimu ambayo inasimamia taasisi zote za elimu za diocese ikiwemo seminari ya Kidugala. Cha kwanza tunamshukuru sana Mungu, mwaka huu tunahitimisha wahitimu wengi kuliko wakati mwingine kwa mujibu wa takwimu nilizonazo. Idadi ya wahitimu wa leo inazidi idadi ya wanafunzi wa sekondari mwaka 1992. Wao walikuwa 160, lakini leo wahitimu wote kwa pamoja wako 190 kama takwimu hizi zinakaa vizuri. Tumshukuru sana Mungu kwa ajili ya kuwawezesha hawa wote kufika hapa walipofika. Na kipekee sana niwashukuru walimu na watumishi wote wa seminari kwa kazi hiyo mlioifanya kwa niaba yetu sote. Mmefanya kazi kubwa katika mazingira ambayo sio mepesi sana kwa wakati wa sasa. Na kipekee sana pia niwashukuru wazazi na wale wote walioleta wahitimu wa leo kwenye taasisi yetu. Asanteni kwa kutuheshimisha. Mtaalamu mmoja anasema kwa Kibena, education is the software of the mind. Education is the software of the mind. Wale wataalamu wa kompyuta na tehama wanajua kompyuta likifa wanasema ngoja tuweke software nyingine. Walimu na watumishi wa seminari wamefanikiwa kuinstall software ya kipekee sana kwa wahitimu wa leo. Software hiyo ni software ya kiroho, na ndio software ambayo inatufanya sisi kama seminari tuwe tofauti na taasisi za elimu nyinginezo. Sisi wote ni mashuhuda kwamba hawa wamepata kitu cha pekee na cha kiroho ambacho watatembea nacho.
Anasema kagundua kwamba sasa anasimama kwenye nafasi, na aliposimama akaona jibu la kuwa kwenye zamu, akapewa kitu cha kuandika, akapewa maono ambayo akaambiwa ayaandike yawe wazi, yawe wazi, halafu ayaweke kiasi kwamba hata mtu anayepita anakimbia aweze kuona. Kwa hiyo ukizungumza dira au maono, Yaani ni kama mtu akifika tu aone kwamba nyumba hii ina mwelekeo gani, shule hii ina mwelekeo gani, taasisi hii ina mwelekeo gani. Na tunapozungumza juu ya maono na dira, tunataka tuzungumze kwamba mtu unakuwa na mipango, taasisi inakuwa na mipango. Katika dunia tunayoishi, wengi wetu tumeshindwa kufanikiwa kwa sababu ya kukosa mipango madhubuti, mipango inayopangika na kutekelezeka. Lakini pia unaweza kukuta hata katika uchumi wetu mara nyingi tumeshindwa kuwa na mipango mizuri ya uzalishaji, au tumekuwa na mipango midogo ya uzalishaji, lakini pia tukakosa mipango ya matumizi mazuri ya kile tulichozalisha. Mimi ninaishi mjini, ninawaona mara nyingi na kuchungulia maisha ya watu wanaopata kazi za kupata fedha kila siku, madereva wa bodaboda, wabeba mizigo na wengine wamenibebea. Yaani ana uhakika kwamba kesho pesa ipo. Yaani ndivyo anavyokuwa nacho. Ukimuuliza mwisho wa mwaka kama angekuwa anaandika kila fedha aliyopata na ikapita mikononi mwake, ni tajiri. Lakini hana kitu chochote. Walio wengi, wachache ndio unaweza kuwaona wakitoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu wana mipango. Na ndio maana nina msemo ambao mara nyingi nimesema, kila fedha unayopata tumia vizuri kama hutapata nyingine. Lakini wiki hii nimeongeza, kila fedha unayopata tumia au tunza vizuri kama hutapata nyingine. Kwa sababu katika swala ukumbuke chakula, ukumbuke akiba, ukumbuke sadaka. Ukumbuke sadaka. Sasa wengi wetu tunakula mbegu, tunakula chakula, tunakula akiba, tunakula sadaka. Kwa hiyo tunajikuta maisha yetu sisi Wabena wanasema from hand to mouth. Yaani ukitoka hivi unapeleka hivi. Sasa katika dunia tunayoishi sasa hivi, bila ya kuwa na mipango thubuti na dira yenye madhubuti, ni ngumu sana kushinda kwenye ushindani. Hata taifa letu haliendi hivi hivi, haliendi hivi hivi, linaenda kwa dira. Tulikuwa na dira iliyotuongoza kwa muda wa miaka 25 tangu mwaka 2000 mpaka mwaka 2025 iliisha, lakini mwaka huu imezinduliwa dira mpya inayoanza mwaka 2025 hadi 2050, manake inakwenda miaka 25 25. Sasa sisi wengine tunakuta hata dira ya mwaka mmoja haipo. Sasa taifa linaweka miaka 25. Na taifa linapoweka miaka 25, ninatamani sana wahitimu, usicheze mbali na mipango ya taifa. Usicheze mbali. Sasa hivi tunayo dira inaitwa 2050. Sijui wangapi tumeshawahi kuisikia. Wangapi tumeisikia au tumeiona hiyo dira ya 2050? Naona naangalia hata watumishi, sijui kwamba ni ninyi tu. Sio wala yaani, kwa sababu usipoijua dira we kama kweli, kwa sababu swala la dira ni swala la uzalendo. Ni swala la uzalendo. Usipojua dira kama Mkristo huwezi kuliombea taifa. Utakuwa unaliombea taifa kijumla jumla. Mungu naomba ubariki taifa la Tanzania, alafu hujui linaenda kwenda wapi. Kwa sababu hujui linakwenda wapi, hata humwambii Mungu kwa uhakika unataka nini kiweze kufanyika. Kwa hiyo ukijua utajua unaombea nini. Lakini upande wa pili, taasisi zetu, hata mtu binafsi ambaye ni mtu wa maono, ni lazima mipango yake ioane na dira ya taifa. Dira hii ya taifa ya 2050 ina msingi mkuu. Msingi wake mkuu unaitwa utawala bora, amani, usalama na utulivu. Bila amani huwezi kufanya jambo lolote. Hiyo ndio misingi yake mikuu.
Lakini ina nguzo kuu tatu. Ina nguzo kuu tatu zinazoongoza dira ya taifa. Nguzo ya kwanza inaitwa uchumi imara, jumuishi na shindani. Uchumi imara, jumuishi na shindani. Uchumi imara manake ni uchumi wenye mipango madhubuti. Jumuishi manake wewe na mimi ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunatimiza lile lengo la dira ya taifa. Ndio maana inatakiwa na uweze kujua. Lakini pia ni shindani. Tunafanya uchumi katika mazingira ya ushindani mkubwa, sio kidogo. Na ndani yake inalenga kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye kipato cha kati cha juu. Inasema hivi, ifikapo mwaka 2050, ifikapo mwaka 2050 kwenye dira inasema kipato cha mtu kwa mwaka itatakiwa kuwa dola 7,000. Dola 7,000. Kama ukisema dola moja ni shilingi kama 2,400 hivi, basi unatakiwa uwe na milioni 17,500,000 pato lako kwa mwaka. Kwa siku utatakiwa uwe na shilingi za Kitanzania 49,945 kwa siku. Kwa siku. Yaani hapo umevuka mbali kabisa kutoka kwenye ile umaskini, utakuwa umetoka. Ndio maana wanasema lengo mojawapo ni kutokomeza umaskini. Sasa nikiwa napiga hesabu, mimi mtu wa kawaida nafikiaje lengo hili? Ni rahisi sana. Yaani ni rahisi sana. Wewe una uhakika kwamba una uwezo wa kuuza kuku watano kwa siku na kuku 150 kwa mwezi. Ni kitu kinachofikika ni kwa urahisi tu. Yaani kwa mtu mwenye mipango. Na hiyo sisi tushaiweka kwenye dayosisi, tushaiweka tangu miaka 2012. Tulikuwa na mkakati mmoja ulikuwa unaitwa mkakati wa kufuga kuku Diocese ya Kusini, ulikuwa unaitwa Mkukudako. Na tulisema tunahitaji tuwe na uwezo wa mtu kuuza kuku mmoja kwa siku. Tulianza kuku moja, lakini tukasema sisi wawezeshaji tufikie kuku 10, maana kuweza kuku 300 kwa mwezi. Mimi nilifikia hicho kiwango hicho. Nilifikia hicho kiwango. Hata kama nimekuja nimebadilisha miradi.